Ninaiandika stori hii nikiwa na majonzi mazito moyoni mwangu. Umeshawahi kufahamu kwamba umaarufu wote ule aliokuwa nao Kicheche aliishia kulala sebuleni kwa producer wake? Lakini pia umeshawahi kufahamu kwamba viewers wote wale aliokuwa nao Kicheche basi aliishia kuombaomba pesa, hakuwa na chochote. Hivyo aliishia kuishi kama kunguru mjini aliyotegemea kila kitu kutoka kwa bosi wake, meneja wake. Lakini pia umeshawahi kufahamu kwamba maajabu yote yale aliyoshawahi kuyafanya Kicheche, kujaza uwanja kule Kongo na mahali mengine mbalimbali, hakuwa na chake. Aliishia kupewa gawio tu kama vile ambavyo tunaona katika sehemu nyingine mbalimbali. Unaweza kuniuliza haya nimeyapata wapi? Haya nimeyapata kutoka katika interview mbalimbali zilizofanyika na watu mbalimbali wakimrejelea Kicheche, hususan watu wa karibu zaidi na Kicheche waliokuwa wakiishi naye kambini. Yaani umaarufu wote aliokuwa nao Kicheche aliishia kulala kambini kwa bosi wake. Najua unatamani kumfahamu bosi wake ni yupi. Kaa hapo hapo nikujuze. Masikini Kicheche wa watu, kijana mdogo mwenye njozi kubwa aliyotamani kuipeperusha bendera ya taifa lake kupitia katika tasnia ya Bongo Movie, kipengele cha comedy, lakini sasa anaishia kutapatapa, anawayawaya na kuhangaika, maana haelewi aende wapi, haelewi afanye nini. Mambo yameharibika, kila kitu hakisomeki. Kwa wahenga walitoa msemo mmoja wa kusema hana mbele wala nyuma. Lakini je, umaarufu aliokuwa nao Kicheche ni kweli anafaa kuitwa mtu asiyokuwa na mbele wala nyuma? Na je, ni nini kilichomkuta mpaka sasa watu wanamuita asiye na mbele wala nyuma? Twende tuiangazie kwa pamoja mpaka mwisho. Kicheche alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wakimilikiwa na crew ya Baba Asma. Baba Asma ni mmoja kati ya watu waliohusika katika kutoa vipaji mbalimbali, hususan vipaji vya comedy na baadhi ya maeneo mengine katika Bongo Movie. Tukianzia kwa mtoto wake mwenyewe ambaye tumemuona akicheza movie mbalimbali, Asma. Ama kwa hakika producer huyu, meneja huyu, director huyu amekuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuwaibua watu mbalimbali. Lakini kama ndivyo, vipi kuhusiana na kijana wetu Kicheche? Nilipoisikia stori hii kwa kweli iliniumiza sana moyoni. Nikaamua niichimbue kutoka chini kabisa na kuileta ipande mpaka juu, ili watu wanaendelea kumtazama mtu huyu wajue nini cha kuweza kumsaidia. Unaambiwa bwana, katika meneja wake huyo watu mbalimbali wamepita humo, akiwemo Clam Vevo. Tunakumbuka vizuri Clam Vevo alikuwa akicheza movie zamani pamoja na Kicheche. Kumbe hawa wote walikuwa chini ya meneja wao huyo. Lakini mara baada ya muda kidogo kuweza kupita, Clam alipeperuka. Kwa wale waliosoma kitabu moja hivi katika level ya advance, walisoma kitabu moja hivi kikizungumzia mtu mmoja aliyokuwa akiitwa Mtolewa, ambaye huyu alikuwa akiwalisha wenzie unga wa rutuba na kujigundua kwamba mahala walipo wanakosea. Basi Clam Vevo alikula unga wa rutuba na kugundua sehemu alipo anatakiwa kuweza kwenda mbele zaidi na kuweza kujiongeza ili aweze kufikia katika malengo yake. Na ndipo hapo tulipomuona alipojing'oa katika lebo hiyo na kwenda katika sehemu nyingine na kumuona akicheza movie nyingine mbalimbali kama vile ambavyo tuliiona Big Boss na nyingine mbali mbali, bila kuisahau Snake Boy, ikiwa ni bonge la movie iliyomtambulisha kwa kiasi kikubwa zaidi mara baada ya kuweza kutoka katika lebo hiyo. Lakini hata hivyo tulimuona akiendelea kucheza movie moja moja na wahusika wengine mbalimbali akiwemo Bidada Kim na wengine wengi, bila kumsahau Zinga ama Ntiba tunayemfahamu, anaendelea kujitambulisha kwa majina mbalimbali ambaye amecheza naye movie nyingi zaidi. Lakini kama hivyo ndivyo, vipi kuhusiana na mwenzetu mkali wetu huyu hapa Mr. Kicheche. Taarifa zinatuambia kwamba Kicheche alikuwa akifanya kazi chini ya meneja wake, na chochote kilichokuwa kikiingia katika akaunti yake kilikuwa kikizuiliwa na kudhibitiwa na meneja wake. Hayo ninayazungumza nikirejelea kutoka katika interview mbalimbali zilizofanywa na watu wa karibu ambao hao walikuwa wakiishi jirani kabisa na Mr. Kicheche. Hivi unafahamu movie kama Kibenten? Unafahamu mapato yaliyomuingizia? Unafahamu movie kama Pesa na Matatizo? Unafahamu mapato aliyoingizwa pale? Na movie nyingine mbalimbali ambazo ziliendelea kuchezwa na mwamba huyu. Lakini usichokijua ni kwamba hakuna senti 10 iliyoingia kwake bila kupitia kwa meneja wake, ambapo hapo yeye aliishiwa kupewa gawio tu. Yaani alikuwa ni mfanyakazi kama ambavyo walivyo wafanyakazi wengine, na alifanya akitegemea mshahara ambao angalipwa na bosi wake. Kwa fununu zilizopo ni kwamba akaunti ya Kicheche ilihakiwa na hivyo haiwezi kuposti kitu chochote. Hivyo ndivyo ambavyo wengi wameendelea kusema, na hii imenukuliwa kutoka kwa mama yake mzazi ambaye alizungumza mara baada ya kufanya interview na chombo kimoja kikubwa zaidi cha habari hapa nchini. Lakini ukweli inabainisha kwamba Mr. Kicheche alimalizana mkataba na bosi wake na aliomba kuweza kufanya kazi moja ya mwisho ili aweze kujiachia pale, lakini ilikuwa ngumu kwa bosi wake kuweza kumwachia, na hivyo bosi wake kumwambia kama anataka kumwachia basi amlipe gharama zake zote, na kama sivyo basi aondoke, na akaunti ikaendelea kushikiliwa na bosi wake. Wengi wanajiuliza kama kweli akaunti imeweza kufungwa, mbona kuna vitu vinafanyika? Ukiangalia siku chache zilizopita, akaunti hiyo iliriposti, yani iliposti moja kati ya kazi ambayo ilifanywa na Kicheche siku za nyuma kidogo. Sasa kama imefungwa, hawa wa mahakazi wamepata wapi jeuri ya kuweza kuiposti kazi hiyo? Hapa ndipo ambacho ninarejelea kwa maoni ya wengi wanaosema yumkini meneja wake amemshikilia, na mpaka sasa Kicheche haelewi afanye nini. Kama ni kweli alikuwa akifanya kwa kulipwa kama mshahara, basi mambo yanaendelea kuwa magumu kwake. Yaani ana content, ana kila kitu, lakini haelewi afanye nini, maana yumkini hana hata kamera ya kurekodia hayo mambo. Lakini kama anayo, anaweka wapi? Hana hata channel, maana channel yake ambayo ndiyo iliyomtambulisha mjini tayari ipo mikononi kwa bosi wake. Ni kusema kwamba Kicheche anatakiwa kuweza kuyarudi na bosi wake, ama sivyo? Sijui. Hata mimi najiuliza swali kama hilo, najiuliza wewe, na bado sijapata jibu. Kama ndivyo, basi wasanii wawe makini wanapoingia katika mikataba mbalimbali, yumkini ikawa ni vifungo vyao. Anyway, hakuna namna. Ndio hivyo yashatokea kwa Kicheche, lakini ibaki kama funzo kwa wasanii wengine namna wanavyofanya, wanavyohangaika kukuza platformu yao. Itakapokuwa wasiichezee kirahisi kiasi cha kwamba wakafikia eneo ambalo watashindwa hata kupata pesa ya kujikimu. Endelea kuwa pamoja nasi, tutaendelea kukujuza kila kitu, na hii ndiyo sehemu sahihi ya wewe kupata ukweli na uhalisia wa mambo mbalimbali. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.